Katika zamu lingine tena la siku juu ya fundisho la neno la Mungu kwa habari ya nguvu ya agano, tunaendelea katika mwendelezo mwingine. Wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho haya, Mungu akubariki. Situmii bando langu bure kana kwamba limekosa kazi, na hutumii bando lako bure kana kwamba limekosa kazi. Lazima kutokee connection fulani katika ulimwengu wa roho ambaye itasababisha uwe connected na Mungu aliye hai ambaye yuko juu ya kila agano, ili kwamba maisha yako wewe unayetazama sahihi yatoke katika hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu kila mtu kuna mahali amekusudiwa kuwa, isipokuwa kuna maagano yaliyekamata maisha ya watu. Ukitaka kujua kuna maagano au nachokizungumza ni kitu ambacho ni serious na ni kweli, nenda kasome Biblia yako. Ili Mungu afanye ukombozi au wokovu, alikusudia kufanya agano kwanza, au alifanya agano kwanza ya mauti ya msalaba, ndio wokovu katokea. Nisikilize, kama sio Yesu kufa msalabani, napozungumza sahihi, kusingekuwa na mtu ambaye ameokoka. Na kinachosababisha kwamba wokovu udumu ni kule kufufuka kutoka kwa wafu, kwa maana ya kwamba kabla ya Yesu kufa msalabani hakukuwa na wokovu. Yani hata akina Paulo, hata akina Petro na Yohana walipokuwa wakitembea na Yesu, walikuwa wanatembea na Yesu akiwa mwili kabla ya wokovu au kabla ya ukombozi. Kwa hiyo agano lilikuwa bado halijafanyika, ukombozi ulikuwa bado haujatokea. Kwa hiyo iko hivi, agano lolote lina damu. Baada ya kufa kwa Yesu Kristo na damu yake kumwagika, ndo agano lilifanyika, agano la wokovu au agano la ukombozi wa ulimwengu na msamaha wa dhambi juu ya maisha ya watu. Kwa maana ya kwamba watu wamesamehewa dhambi, watu wamepewa fursa, wamepewa nafasi ambayo hiyo nafasi ni kama fursa ambayo mtu atatakiwa aitumie ili kukomboa maisha yake, kwa maana alipewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Unapopewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu, jukumu la kuamua kufanyika mwana wa Mungu bado linakuwa la kwako. Kuna maagano ya familia ambayo yamekamata maisha yako, jukumu la kuyavunja baada ya kuokoka ni la kwako mwenyewe. Kuna maagano ya wachawi waliofanya juu yako ambayo yamekamata maisha yako, jukumu ya kulivunja ni la kwako mwenyewe. Jabradoska, ninaendelea kukufundisha Maskopia Liklamando Roko Subiamando. Naitwa Apostle Jerry. Niko hapa kwa ajili ya kukufundisha mpaka nitakapoona utimilifu wa zile siku Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu kwa habari ya kufundisha somo juu ya nguvu ya agano. God bless you.